Wamekubali na wamepokea neno hili na tayari mioyo yao inatamani kushuhudia kitu. Asante Bwana kwa kufungua mbingu zako. Sema sasa, maana tunasikia kwa utukufu wako. Amen.
Amen.
Picha ya mtu ni roho au ni mtu halisi. Your picture is you. Picha ya mtu ni mtu halisi. Na tunapoongelea picha, ilianzia katika neno nyaraka. Zilikuwepo nyaraka za maandishi. Baadaye teknolojia ilivyo advanced ndio ikaletwa kitu kinachoitwa taswira au picha ya mtu. Zamani hatukuwa na picha, tulikuwa na nyaraka. Kwa nyaraka ndio zimebadilika mpaka zikafikia sasa we can see the picture on the screen. Tunaweza tukaona picha ya mtu kwenye screen, kwenye simu, kwenye mitandao. Ni kweli si kweli? Lakini mtu mbaya anapoipata picha yako, amekupata wewe. Picha ya mtu inaweza ikatumika kumtesa huyo mtu milele au maisha yake yote. Picha yako. Na kuna watu wengine kibali chenu kimepotea kupitia picha zenu. Yaani mtu alichukua picha yako akafanyia anavyotaka yeye. Na siku hizi kupata picha ya mtu ni simple sana, ni rahisi. Ukiingia kwenye mtandao, watu wengi wako Facebook, wako Twitter, wako sijui TikTok, whatever. Lakini kuipata picha ya mtu sasa hivi hutumii nguvu kubwa. Ilikuwa zamani ili mtu apate kitu kinachotoka kwenye mwili wako mpaka akumendee usiku, aje akute umeanika nguo anyofoe uzi. Sasa hivi teknolojia imerahisisha kuipata picha ya mtu ni simple. Wala yani unaipata bila hata kutumia jasho wala bila yeye kujua. Kwa sababu ukiingia tu account yake ya Facebook unaichukua. Ukiingia Instagram yako unaichukua. Kwa unaweza ukamfanyia chochote bila kutumia nguvu. Haleluya.